Once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Chrisboy_TZ, na moja story kubwa ambayo na kusogeza Rena kutokea hapa BongoMedia1 is all about msimamo ambao ameweka mke wa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, anayefahamika kwa jina la Mama Kian au AminaLakesh, all the way kutokea kule Mombasa nchini Kenya. Na msimamo huu ameweka wazi kupitia akaunti yake ya Instagram katika sehemu ya Insta story yake, au sio? Bana, by the way, kama unakumbuka mnamo Novemba 16, 2020, bana, mtu mzima African Princess maarufu kama Nandy alitoa ngoma yake mpya aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava. Ngoma inakwenda kwa jina la Nibakishie, ambayo mpaka this time ninavyokuambia inapatikana kwenye platform zote za kuuzia mziki duniani. Nazungumzia kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Audiomack, Boomplay na mitandao mingineyo. Na kule katika mtandao wa YouTube bana, ngoma hii mpaka this time ninavyokuambia ina wiki moja tu tangu ilipoachiwa mnamo Novemba 16. Bana, imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa inasimama nafasi ya 4 kwenye trending tab ya nchini Tanzania, ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na mtu mzima Rayvanny na ngoma yake ya NumberOne aliyomshirikisha mwanadada Zuchu. Tunazungumzia namba 2 ikiwa ni ngoma Diamondplatnumz featuring KoffieOlomide, ngoma inakwenda kwa jina la Waah. Lakini pia namba 3 ni ngoma ya mtu mzima Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, ngoma inakwenda kwa jina la Fall Fall. Lakini pia ngoma namba 4 ikiwa namba 4 kwenye trending tab ya nchini Tanzania ni ngoma ya mtu mzima Nandy, Nibakishie featuring Alikiba. Sasa baada ya ngoma hiyo kuweza kutoka official, by the way, kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya video ngoma hiyo ya Nibakishie kuweza kutoka official. Na mtakumbuka kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na wale wambea wengi au wataalamu wa mambo kwenye mitandao ya kijamii, by the way walikuwa wanazungumzia kipande hichi ambacho unakiona Rena kwenye skrini yako. Hichi ni kipande ambacho kipo kwenye video ya ngoma hii ya Nibakishie. By the way, ni kipande ambacho kilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na kipindi hicho tumemwona mke wa mtu mzima Alikiba akiweza kushare baadhi ya message kupitia sehemu ya Insta story yake, maneno ambayo watu wengi walitabiria kama ni vijembe ambavyo vilikuwa vikirushwa kwenda kwa mwanadada Nandy, lakini pia wengine wakisema kwamba ni vijembe ambavyo mke wa mtu mzima Alikiba alikuwa akivirusha kwa mumewe Alikiba. Lakini pia kuna kwa social network mambo yalikuwa ni mengi kama nilivyokuambia, wengine wakageuka kama ndo wasemaji wa Bi AminaLakesh, by the way akaenda kumwataki mtu mzima Alikiba akimwambia kwamba hakupaswa kufanya hivi ukizingatia mke wako amerudi siku za hivi karibuni akitokea kwao huko Mombasa nchini Kenya. Na mnakumbuka kwamba mlikuwa na migogoro mingi sana kwenye ndoa yenu, na wengine wakageuka kama ndo wasemaji wa mtu mzima Alikiba wakimvaa Bi AminaLakesh wakimwambia kwamba usimaindi, hii ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Lakini pia wengine wakidai kwamba tangu ulivyoolewa unafahamia kwamba mme wako ni mwanamuziki, so vitu kama hivi katika muziki ni kitu cha kawaida, na isitoshe Alikiba anafanya kazi, so kazi kwanza, mambo mengine baadaye. Wengine wakamwataki Amina akimwambia kwamba design fulani kama aache wivu. Basi mke wa mtu mzima Alikiba kuweka wazi kwamba zile meseji na jumbe ambazo alikuwa akishare kupitia sehemu ya Insta story yake kwamba zilikuwa zinamlenga nani, isipokuwa tu wale wambea na wataalamu wa mambo walihisi kama ni vijembe kwa Nandy kama nilivyokuambia, wengine wakihisi kwamba kama ni vijembe ambavyo vilikuwa vinaenda kwa mumewe, na wengine walienda mbali wakahisi kwamba huenda labda kukawa kuna migogoro kati ya mtu mzima Alikiba na mke wake Bi AminaLakesh. So mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia kwenye account za social network. We speak about kule katika account za Instagram. By the way, mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikajaribu kupitia baadhi ya comments za mashabiki kupitia social network, nikiangalia kwamba wanazungumzia vipi kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. So baadhi ya mashabiki wameweka wazi ya kwamba is something normal kwa mtu mzima Alikiba kufanya issue kama hiyo, lakini pia wengine wakimsii mke wa mtu mzima Alikiba maarufu kama AminaLakesh wakimtaka kwamba design fulani kama asimaindi ilikuwa tu ni kama kazi. Lakini pia kupitia sehemu ya Insta story yake mke wa mtu mzima Alikiba, by the way, ameweka option ya mashabiki kuweza kumuuliza maswali. Sasa nikajaribu kukutana na moja ya swali ambalo by the way aliulizwa na kuweza kumjibu shabiki huyo, na wengi wao tumehisi kwamba ndio msimamo wake sasa kwa mtu mzima Alikiba baada ya maneno mengi kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kupitia Insta story yake mtu mzima AminaLakesh basi aliulizwa kwamba unajisikiaje kumuona mumeo anafanya video na wanawake wengine ambazo hazina maadili. Bana, hilo ni swali ambalo mke wa mtu mzima Alikiba aliulizwa na shabiki ya kwamba unajisikiaje kumuona mumeo anafanya video na wanawake wengine ambazo hazina maadili. Bana, mke wa mtu mzima Alikiba maarufu kama AminaLakesh all the way kutokea kule Mombasa nchini Kenya, basi alikuja kumjibu shabiki huyo katika sehemu ya Insta story yake akisema kwamba angalia kazi kwanza, mambo mengine baadaye. Bana, huo ndio ulikuwa msimamo wa mtu mzima AminaLakesh kwa mashabiki zake ya kwamba wasimtuhumu mtu mzima Alikiba, cha msingi waangalie kwanza kazi alafu mambo mengine baadaye. Hayo ni majibu ambayo yamekuja baada ya maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Amina, na wengine wakimzungumzia vibaya mtu mzima Alikiba, na wengine walienda mbali mpaka wakamwataki mtu mzima Billnass Benenga akidai ya kwamba Nandy naye pia hakupaswa kujiachia design ile ambayo alijiachia katika hii video, yani bakishie ya mwanadada Nandy featuring Alikiba. Una mtazamo gani kuhusiana na msimamo ambao ameweka wazi mke wa mtu mzima Alikiba kwa mumewe Alikiba? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, kama nilivyokuambia, langu jina naitwa Christboy_TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, especially kula Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, bye bye, see you next time.